Hai, mwanamke ambaye hana poti si mtamu. Najua unashangaa ni kwa nini nimesema hivyo, sio? Ni ukweli. Unajua mwanadada ambaye ako na poti, kuna poti na kuna kitambi. Tafadhali usikosee haya mambo mawili, poti na kitambi. Kitambi ni kile kitu ambacho kimehang, kimekuwa kikubwa, unatembea kana kwamba uko na ball, kama wanaume vile wana vitambi. Hicho ndo kitambi. Poti ni kale katumbo kadogo, kanakaa kadogo hivi, alafu hapa kako na kashimo hivi. Kanakaa kadogo. Wanawake wengi ambao hawaendi kufanya gym wako nazo, hata wakifunga nini, wakivaa trouser utaona kametokea hapa mbele hivi kadogo. Hako ndo kitu ambacho ninakaita poti. Raha ya hiyo poti aijuae ni mwanaume. Mwanamke wakati ako na hiyo poti inampatia uwezo wa kuweza kuweka joto katika kei yake. Inaweza kufanya mwanamke anabana ile nunu yake, inampatia mwanaume raha. Unajua mwanamke ambaye hana poti ako flat tummy completely. Flat tummy completely, na kuzidisha zaidi, mbaya zaidi ni mwanamke ambaye ako mslimu. Mazee ule ni kama unadinya mifupa. Akibana hivi unasikia ni mifupa inakufinya. Ukijaribu kumpiga kuni wakati uko juu yake unasikia mifupa ndo zinakufinya mpaka zinakuturn off. Inafika wakati unasikia mwanadada anawika ati amechoka ama anasikia uchungu. Ndio maana unapata wanawake wembamba wengi huanza kulalamika kuwa wamechoka ama they are not enjoying the game, ama anasikia mauchungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana ile kitu ambayo inamzuia kuweza kupata ile maumivu. Unaelewa? Hao wanadada hukuwa watamu kwa wale wanaume wanono, lakini ikipata mwanaume kama mimi mwenye niko hivi mslenda na mwanamke mwenyewe ni mslenda na hana poti, atabaki akiumia, sababu mimi ni ule msee wa masafa, yeye anaenda masafa, lakini at the end of the day yeye ndiye atabaki anaumia sababu ya ile ta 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 ta. Unajua inafika wakati saa zile imeshika moto, unaanza kupiga ile pressure hada hada. Sasa hada unagonga mifupa, anaanza kukuwa na maumivu, anasikia uchungu. Umeanza kunipata point yangu, sio? Na ile poti inaweza kupatia mwanaume enjoyment, sababu wakati unamfinya hivi, ile poti inafinya pale kwa nunu, na ile nunu inaweza kuweka ile pressure. Wakati mwanamke anauma ile nunu, unasikia inashika ile kuni mzuri, inapatia support, inaweka joto pale ndani. Ndio maana wakati mwingine unasikia mwanamke anakuwa mtamu sababu ya ile poti inaleta ile joto. Kuna wanawake wako na vitambi, lakini kuna ile poti bado iko tu. Kuna kitambi na kuna kile kipoti, lakini sasa yeye ule mwanamke wa kitambi ameizidisha, lakini wakati amelala ameangalia juu, inarudi inaweka joto pale, so unaweza ukafeel ile joto. Ndio maana mimi hukuambia mwanamke ambaye ni mnono ni mtamu sana kushinda yule mwanamke mwembamba, sababu yule mwanamke mwembamba, kuna wale ambao kama hana poti, kuna wale ambao utapata kuma zao ni baridi. Sijui kama ushaikutana na mwanamke ambaye kuma yake ni baridi, yaani unaingia hivi unasikia tu haina joto yoyote. Ndio hao ambao ninaongelelea, ndio hao ambao ninaongelelea. Unaingia hivi mwanamke unasikia kule ndani ni baridi tu, ni baridi. Alafu la kuharibu zaidi ni mwanamke ule ambaye yeye hujiwachilia tu, haezi jipatia ile joto, havai nguo ambayo inamweka joto.
My sister, kama unanisikiza na uko katika hii category ambayo ninaongelelea, jua wewe unajifanya kuwa unaenda kupiga sijui gym, unafanya unakata tummy, unataka kuwa na flat tummy, unamaliza mpaka ile poti ambayo ninaongelelea. Ujue kuwa wewe usikia wivu, wewe usikia kinyongo, wewe unashinda ukiwa na makali ndani ya roho yako. Hadi mwanadada ambaye unatembea naye anachukuliwa, wewe unabaki kwa sababu wewe huna poti. Mwanaume anakuangalia hivi, ndio wewe uko mtamu, unakaa uko figa tamu. Unaona anakuja anaangalia mbele, anaona hauna poti. That poti drives men crazy. If you didn't know, now you know. Wanakuambia wanataka mademu waslimu, ndio waslimu, lakini kumbuka hiyo poti inaleta joto pale pale ndani. Umeelewa? Kuongeza kwa makalio, hiyo poti pia inahitajika. Usifikirie tu kukuwa na flat tummy ndio inaleta raha, si. Utakuwa na flat tummy ndio, but uking'oa mpaka poti umetoa raha ya mwanaume. Asikudanganye mtu bana. Umeelewa? Kama hauna poti na wewe ni mslimu, kuzidisha hapo, mwanaume anaingia na kugonga tu ni mifupa, mifupa, mifupa. Alafu amekufungua. Unajua kwanza yule mwanamke ambaye ni mslimu, ukimfungua hivi miguu ukuje ni kama unamlalia hivi, ataanza kulalamika, anasikia maumivu, anasikia uchungu. Kwa nini? Kwa sababu unamfinya mifupa. Unajua yule mwanamke mnono anaenjoy na ile mwili yake yote ni nyama tu. Ile yenye unaingia, yaani kila mahali penye unamlalia ni joto tu, yani you are just feeling the warmth everywhere. Lakini sasa yule mslimu ukilalia hivi, you are feeling kule ndani ya kuma yake ni baridi, huku nje ni baridi, kila kitu kwake ni baridi. There is nothing to enjoy there. Na nimekwambia hii ndio sababu unapata mwanamke mnatembea wanawake wawili, mmoja ni mnono, mwingine ni mwembamba. Ule mnono ataenda akuache wewe mwembamba, unabaki na machungu ndani ya roho. Kwa nini? Umekata, wewe ni mwembamba, umekata mpaka poti hauna, yani you have nothing to offer other than that pussy of yours which I najua bado ni baridi. Cheki, as much as unataka kukua attractive, unataka ukuwe na flat tummy, unataka ukuwe mslender ama mslimu ndio mwanaume akuwe attracted kwako, usikate poti uimalize. Ni kitu important sana. Na poti pia inasaidia wewe mwanamke wakati uko na mimba, inaweza kukupatia uwezo wa kuexpand wakati uko na ball. Lakini ukikata tumbo yako ukuwe na six pack. Kuna wanawake naonanga huku wako na six pack. How will you get pregnant? Mazee, wakati unapata mimba unakuwa na hard time. Inafika wakati unafanyiwa operation. Unaelewa? Sababu wakati unakata inakuwa six pack, umekata ile poti. Wakati unashikwa na mimba, mimba inaingia, unakuwa na hard time ya hii kitu kuexpand. Unaelewa? So unakuwa na maumivu, mauchungu kila wakati. Flat tummy is good na inaleta shape poa, inaleta attraction, lakini kumbuka poti inaleta more attraction to you. Sababu mwanaume wakati anaangalia pale anafikiria kwa akili yake kuna joto, matako yako, poti iko. Sababu nia ya mwanaume kutaka kukupiga kuni ni kupata ile joto kule ndani. Ile joto ndio itafanya ni mwage. Sio ile baridi bwana. Hata nikianza kuingiza kuni yangu kwa maji baridi italala, haitasimama. Unaelewa kitu nasema? Alafu mbaya zaidi, unaambia watu hapo wacheni kuosha kuma na maji moto, mnasema oh, nye matusi. Na wewe mwenyewe uko flat tummy, hauna poti, hakuna matako. Ala. So umeweza kunielewa kitu ambacho nilikuwa namaanisha.
Don't forget to subscribe. Jairus Robert is my YouTube channel name. See you in my next video.